A king in Egypt who was called Pharaoh.
Akawaangalia wana wa Israeli, akawaona ni watu wenye afya,
He looked at the children of Israel and he saw that they were mighty people.
ni watu wenye ujuzi,
They were people
watu wenye ujuzi,
who had experience,
watu ambao wana bidii.
people who are hardworking.
Farao alipowaona
When Pharaoh saw them,
akasema, watu hawa
he said, these people,
wana nguvu kutuliko, na wakishikana maadui zetu
they are mightier than us. And if they engage himself with our adversaries,
watatupiga na kututoa katika taifa hili.
they will fight us and cast us out of our nation.
Ili watu hawa tu reduce nguvu zao,
For us to reduce their power,
sasa tuondoe raha yao,
let us not give them happiness.
tuwafanye watumwa.
Let them make them slaves.
Walienda, walikuwa wameenda kununua chakula,
They were there to buy food,
wakapewa nchi na Joseph,
and they were given a land by Joseph, and Joseph was no more.
na Joseph hayuko. Imefika mahali sasa Wamisri wanasema
It has reached a point the Egyptians are saying,
wamekula vyakula vyetu, wamekaa katika nchi yetu, ni wakati wa kulipa, na watatutumikia bila mshahara.
they have eaten our food, they have stayed in our country. It is a time for them to pay. And they will serve us with no salary.
Ghafla maisha yao yakabadilika, wakaitwa watumwa.
Their life changed, and they were called slaves.
Wapendwa, mara nyingine unapitia inayopitia,
Brethren, sometimes you pass through the challenges in life.
kuna mtu ambaye anayafanya maisha yako kuwa na uchungu,
There is a person who is making your life to be hard.
na kuna mtu anaweza kutumika ili kukutoa maeneo fulani kukupeleka mahali fulani,
And somebody can be used so that you can come out of one situation to another situation.
na mara nyingine huwa ni mpango wa Mungu.
And sometimes it is the plan of God.
Kuna mtu anaweza kutumika na Mungu kusudi kubwa uende mahali pengine pazuri.
Sometimes God can use a person so that you can come out of that place to another good place.
Maisha ya wana wa Israeli yakabadilika,
The life of the Israelites changed.
wakaanza kula kwa shida,
And they started eating their food in hardship.
wakaanza kupigwa, wakaitwa watumwa.
And they were beaten. They were called slaves.
Lakini ahadi za baraka
But the promise of blessing, it was in them.
ziko ndani yao. Waliwatumikisha ili wasizaane,
They were made to be slaves so that they cannot give birth.
lakini jinsi walivyowatumikisha ndivyo walivyoendelea kuzaana.
But the way they were made to be slaves, the more they gave birth.
Nakwambia hivi, chochote atakachokufanyia
I'm telling you this. Whatever they will put you into trouble,
wakidhania kwamba amekumaliza,
and when they think that you are no more,
hapo ndipo mambo mazuri yanaanza kuonekana kwa maisha yako.
that is the time that good things will start to happen in your life.
Ndiyo maana Daudi akasema, you have changed my mourning into dancing.
That's why David said, umebadilisha utumwa wangu kuwa kicheko.
Kile unachopitia leo ni ushuhuda wako wa kesho.
Whatever you are going through today, it is your tomorrow's testimony.
Yale unayopitia leo ni ushuhuda wako wa kesho.
Whatever you are passing through today, it is your tomorrow's testimony.
Wana wa Israeli walikuwa hawaombangi, maana wamebarikiwa.
The children of Israel, they used not to pray because they were blessed.
Kuna watu akibarikiwa hata kanisani hawaendi, maombi hawataki, hata kumtolea Mungu ni shida, maana wamebarikiwa.
There are people when they are blessed, they don't even go to church. They don't pray. They don't even give to God because they are blessed.
Wana wa Israeli
The children of Israel,
walibarikiwa kiwango cha kwamba wakamsahau Mungu wao, wakasahau walienda kufanya nini kule.
they were blessed to a point they forgot their God. They forgot what they went to do in Egypt.
Ndiyo Mungu akasababisha maisha yao yawe magumu.
That's why God made their life to be hard.
Maisha yalipokuwa magumu, wakamkumbuka Mungu wao, wakamlilia Mungu wao, wakasema, Mungu, hadi lini tuteseke?
When their life was hard, they remembered their God. They cried unto their God. They said, God, until when shall we suffer?
Hawakutamani tena kukaa Misri, walitamani kutoka hiyo nchi.
They did not want to stay in Egypt anymore. They wanted to come out of Egypt.
Wapendwa, kuna mambo mengine Mungu huyaruhusu ili umutafute Mungu.
Brethren, there are other things God allows so that you Can seek God.
Watu wanapobarikiwa wana relax, Wamepata kazi, Wamejenga nyumba, Wana watoto, Wana magari, Wana biashara, Wana mashamba.
When people are blessed, they relax. They have gotten the job. They have built their houses. They have children. They have cars. They have businesses. They have farms.
Wanaomba nini sasa?
What should they pray for?
Wanamtafuta Mungu wa nini?
Why should they seek God?
Wacha nikwambie, kuna wakati Mungu atasababisha.
Let me tell you, there is a point